Kama ambavyo title yenyewe inajielezea ni Mr. Africa, ni mtu mmoja ambaye atakuwa na anaweza kubeba hilo title kama ilivyo Mr. Africa. Ni sasa hivi ni mara ya 8 tangu imekuwa ikiandaliwa mashindano, lakini kwa Tanzania ni mara yetu ya kwanza kushiriki. Mwaka juzi ilifanyika Marekani Mr. Africa, mwaka jana ilifanyika hapa nchini Nigeria, mwaka huu pia ilifanyika nchini Nigeria. Hii shindano huwa natafuta watu wenye mionekano fulani, lakini sio tu mionekano, wanatafuta watu wenye package ya kila kitu ambao wao wenyewe wanahisi kwamba wakimpa taji basi ataweza kwenda nalo vizuri na ataweza kuleta manufaa au ataweza kusaidia kuifanya Africa iwe proud kupitia nchi yake na kupitia nchi nyingine za Kiafrika. Kwa hiyo tulikuwa tumechaguliwa kushiriki, lakini Mungu amesaidia, tumeshiriki na tumefanya vizuri. Kulikuwa kuna hatua nyingi sana za kupiga za kuweza kufanya kupata mshindi ambazo zilikuwa tofauti tofauti, lakini siku ya juzi ndio ilikuwa siku ya finali ambayo washiriki wa nchi zote za Afrika walikuwepo, nchi moja za Afrika ikiwemo Nigeria. Kwa kuna Mr. Nigeria. Kwenye East Africa tulitoka wawili tu, nilikuwa ni mimi from Tanzania na mtu mwingine alitoka Uganda. Alitoka Uganda lakini hakuweza kushiriki. Alitoka kwenye kura mapema. Kwa hiyo kwenye East Africa nilikuwa peke yake, nilikuwa mimi ndo nimewakilisha, na nchi nyingine nyingine za Afrika kama Nigeria, Congo, Togo, Botswana, Burundi, Zimbabwe, Togo na nchi nyingine nyingine hivyo. Vigezo ambavyo walikuwa wanaangalia sana, muonekano, una muonekano fulani, jinsi gani una confidence, jinsi gani unaweza kujibu maswali, jinsi gani unaweza kujielezea watu kwa kuelewa, na je, huko unapotoka unakubalika kiasi gani. Kuna vitu vingi wanaangalia. Kwa hiyo nadhani upatikanaji wa ile combination ya kila kitu mara nyingi unakuwa ni mgumu, kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi kwamba labda kuwa Mr. Africa ni lazima kupata kuwa na mtu mwenye mwili tu mkubwa au mtu mwenye nini tu kubwa au kupigiwa tu kura sana ndio inakuwa inasababisha mtu kuwa Mr. Africa. Hapana, kwa sababu hilo jukumu ni jukumu kubwa sana. Mimi nimekuja kujua kama ni jukumu kubwa sana baada ya kuwa nimemaliza hapo, kuna mikataba ambayo una sign, ni jukumu kubwa sana. Inataka mtu kuna vitu vingi apart from kuwa na body kubwa, kuwa na body kubwa, uwe at least una akili, unaweza kuongea vizuri, kujielezea vizuri. Hivyo. Kwa hiyo finali ilikuwa vizuri tu, tulitembea, tulikuwa na mavazi tofauti tofauti kama beach wear ambayo tulikuwa na boxer, tukabadi tukatembea na suit, tukatembea na nguo za Kiafrika na vitu vingine vingine kama hivyo. Kwa hiyo pia wanaangalia na crowd, kwa sababu mko nchi tofauti tofauti, crowd pia inakupokeaje. Kwa kuna judges walikuwa ni wengi wa nchi tofauti, lakini pia ile crowd pale ndio inasababisha kujua watu kwamba wewe unakubalikaje kwenye hiyo sehemu. Plus wanaunganisha na kura ambazo uko unapata, kura za majaji, kura za watu nchini kwako, kura za watu washiriki wenzio, performance yako, confidence, maswali unajibuje, ndio ambayo ilisababisha kujibu kuwa na kila kitu. Mimi niliulizwa maswali ya nchi yangu, bahati nzuri kwenye nchi yangu, kwa Kiingereza. Unajua, of course ni Mr. Africa, lazima iwe kila kitu kwa Kiingereza. Basi Mungu akasaidia nikajibu ambavyo naweza. Nilikuwa na confidence sana, nadhani bado nilijua kama nashinda. And that's God, this crown came home kwa Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa tumeweza kuleta heshima kwenye tuzo kubwa kama hii. Tushukuru Mwenyezi Mungu, na ilibidi nilitakiwa kuondoka tangu jana, lakini baadhi ya mikataba na vitu ambavyo nifanye huku vimekuwa vikinibana. Kwa hiyo badala yake tena itabidi nisitishe kuondoka, nisitishe niendelee kufanya majukumu yangu huku. Nimeshaanza kufanya kazi rasmi tayari, nimeanza kupokea deals nyingi huku tayari, na jana nimefanya kazi, nimefanya photoshoot za magazine 4 siku ya jana. Leo asubuhi nimefanya photoshoot ya maji makubwa ya huku saa 9 na photoshoot nyingine ya kampuni fulani, plus na mikataba mingine bado. Kwa hiyo at least umekuwa na mwanzo mzuri sana. Tuombeane dua. Alhamdulillah, tushukuru Mungu wa Tanzania kama tuzo yetu imekuja nyumbani. At least tumeweza kuifanya Tanzania ijulikane kiAfrika na ipate heshima. Na kwa mwaka huu wote mimi ndo Mr. Africa ambaye nitakiwa kuwakilisha kwenye baadhi ya vitu tofauti tofauti. That's it.